Tukiangazia mengine sasa, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema atakata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama kuu wa kumwondolea mashtaka Hania Sagar ambaye ni mke wa mhubiri wa Kiislamu Sheikh Aboud Rogo ambaye aliuawa. Hania Sagar alikuwa kizuizini kwa tuhuma za kushiriki njama ya kushambulia kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa. Noordin Haji kupitia kwa wakili wa serikali Ngina Mutua amesema atafika katika mahakama ya rufaa kwa kuwa hajaridhika na sababu zilizotolewa na mahakama kuu za kumwachilia Hania. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama kuu Dora Chepkwony alifutilia mbali kifungo cha miaka 10 alichokuwa amehukumiwa Hania na mahakama ya hakimu.
Jaji Dora alisema hakimu aliyemhukumu Hania miaka 10 hakuzingatia sheria kwa kumhukumu Hania peke yake, ilhali tuhuma dhidi yake zilikuwa zinawashirikisha wengine. Hania alikamatwa kwa kuhusishwa na shambulio lililopangwa na washukiwa ugaidi wa Tasnim Yakub, Ramla Abdurrahman Hussein na Maimuna Abdurrahman waliokuwa katika kituo cha polisi cha Central cha Mombasa mwaka 2016.